Tunahitaji kukaa sehemu na kuzungumza kidogo juu ya kocha wa kikosi cha Simba Fadlu, namna ambavyo anavyoendelea kufanya kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kiko wapi kiburi chake? Ni zipi siri zake ambazo mpaka sasa ameendelea kuzitumia na kupata matokeo mazuri? Kama tusipojua siri za Fadlu zimekaa wapi, hakika tutaweza kufahamu kinagaubaga namna ya kumchambua. Siri zake ziko wapi na wapi ambapo ameibadilisha Simba kutoka ile Simba ambayo tuliona msimu uliopita kuja Simba hii ambayo ina kasi, ina mbinu, ina uwezo, ina passion, ina kila kitu ambacho kinahitajika kwa timu yoyote ambayo inahitaji ubingwa. Fadlu amepokea Simba ambao tunaweza sema ni fresh kwa sababu waliondoka wachezaji wengi ambao inawezekana walio wengi walidhani kwamba ni wachezaji bora, lakini Simba waliona ubora wao umeshakoma kwa sababu Uswahili waga unasema pema pajapo pema na si pema tena, kwa maana kile kilicho bora kikija kibora zaidi ya iko ukitaki tena, bali unahitaji kile kilicho bora zaidi. So Simba waliamua kuacha kilicho bora kupata kilicho bora zaidi. That's why wakaacha kina Chama na wachezaji wao wengine wengi. End of the day tumeona Simba ambao sasa hivi tunaiona. Kusema la ukweli ni Simba bora, ni Simba ambayo inacheza mchezo mzuri sana, inapiga mpira mzuri sana, na mwisho wa siku kwangu mimi naweza sema yes, that's the Simba ambao kila moja anahitaji. So kimsingi mpaka sasa Simba wamemaliza round ya kwanza wakiwa wanaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya ushindi wa leo mbele ya Singida Big Stars, mchezo ambao kwangu mimi ulikuwa ni mchezo mwingine wenye kuamua matokeo. Simba anamaliza zile game 15 za kwanza akiwa na alama 40. Katika michezo 15 hiyo kashinda 13, kasare mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union na akapoteza mchezo mmoja mbele ya kikosi cha Young Africans. Simba hii imedondosha alama 4 kati ya alama ambazo walistahili kuwa nazo, wamedondosha alama 4 peke yake. So kusema kwamba wangeshinda hizo game zote, maana yake zingekuwa ni alama 6, wangekuwa na alama 46. Ila kwa sababu walidondosha alama hizo 4, that's why unaweza ukaona wako pale wakiwa na alama zao 40. I think walikuwa na stahili kuwa na alama 45. So walipoteza hizo alama, that's why tunaiona timu ambayo iko pale. Lakini ni kipi ambacho kimekuwa kikimpa kiburi sana Fadlu kufanya haya? Jambo la kwanza ni akili. Madhara ni mchezo wa leo tunaweza sema wenye akili na waliokuwa na hisia. Kama utakuwa umeangalia game hizi dakika 10 za kwanza, tumeiona Simba ambayo ilikuwa iko calm, inacheza mpira, pamoja na kwamba Singida walikuwa more aggressive, walikuwa wanafika wanatenda madhambi, but Simba wame stay calm, wakawa wanapeleka mashambulizi. Ni kuwatesa Singida kwenye nyakati mbili za football. Simba wakiwa wana mpira na Simba wasipokuwa na mpira. Simba wakiwa na mpira maana yake wanafanya quick movement, tunasema ni inaitwa quick movement with rotation. Yani timu inashambulia kwa kufanya movement za haraka, lakini wanabadilika kwenye maumbo. Mpira uko kwa Ahoua, mpira upo kwa Kibu Denis, mpira uko kwa Mpanzu. So kwangu mimi nadhani waliweka busy backline ya kikosi cha Singida, na kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewazoea kuona akipandisha mashambulizi hawajaweza kufanya hivyo, kiasi kwamba mchezaji ambaye ni brain ya Singida ni Arthur Josephat Bada, ambao utaona amewamkeep busy kwa sababu backline inayompaga nguvu nayo iko very busy, so lazima avutike kurudi chini kwa ajili ya kufanya ulinzi. So unaona timu ambavyo ilitumia akili nyingi, wakawa calm, hawakucheza na mwamuzi, wamecheza mpira wao, lakini Singida wakaziweka hisia. Na end of the day, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimempa matokeo mazuri Simba, amefunga bao lake moja. So Singida wakawa na kazi mbili, kwanza ni kuzuia wasifungwe mabao mengi zaidi, lakini pili wao wafunge, maana yake wasawazishe. Ni kazi kubwa Simba wakiwa na kazi moja tu, ni kuzuia wasifunge bao, lakini wanaweza wasifunge bao wakaendelea kuzuia hilo hilo bao moja lisirejee, and then wakapata ushindi, kitu ambacho amekitumia kwenye game kadha wa kadha. Mchezo dhidi ya Pamba, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo dhidi ya Mashujaa, mchezo dhidi ya you can count kwenye michezo 7 ya away Simba, michezo miwili peke yake ambayo ameshinda mabao mengi, kwa maana Kagera Sugar na Azam. The rest ilikuwa ni bao moja moja, maana yake wanajua kwamba ukiwa away inabidi ucheze vipi. Hilo ni jambo la kwanza, kwa maana mwalimu amejua kuwatengeneza wachezaji wake kiakili, lakini hata yeye mwenyewe anaitumia akili kwenye kila mchezo, anakuja kivingine, kila mchezo anakuja na njia nyingine, maana yake anaisoma timu pinzani. Maybe mchezo wa leo unaweza ukachukulia kama example Kwamba aliisoma Singida ubora wake uko wapi. Huko kwanza wanapenda kuanzia mashambulizi yao chini. That's why utaona mtu kama Mukwala ameanza leo kwa sababu ni mzuri sana kwenye crossing. Juu yake ye pamoja na Wa walikuwa wanafanya ile tunasema pre-pressing, pressing ya kwanza kabisa ambao hawa watu wanafanyia, wanaanza kutengeneza mashambulizi kuanzia huko juu. So unaanza kuwakabia kule juu. So kwenye ile eneo I can say jamaa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na lazima tumpongeze. Lakini jambo la pili, mbinu. Simba anatumia mfumo wa 4-2-3-1, lakini kuna kipindi anatumia 4-3-3. So mbinu hizi zimempa mafanikio kutokana kwamba zinaendana na wachezaji walionao. Jean Shalawa anakuwa yuko free, lakini anabadilika. Kuna sometimes anamtumia Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma. Kuna mtumia Mavambo pamoja na Kagoma. Kuna wakati anamtumia Awesu, kuna muda anamtumia Mpanzu, kuna muda unaona kabisa anamtumia Leonel Ateba, kuna wakati anamtumia Mukwala. Pamoja na kwamba Mukwala hajafunga, lakini mwalimu anajua ni game gani ambazo unazihitaji, kwa sababu when you have Mukwala, when you have Kibu Dennis, ni kama vile una mabeki ambao wanacheza kule juu au na wachezaji wawili ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye crossing. Na mind you kwamba kuna crossing and marking. Crossing ni kutafuta mpira, marking ni kukaba njia. Unaweza kukaba njia lakini huwezi kukaba mpira. So hawa wawili wakiwepo pale juu, maana yake watafanya crossing, watawatoa kwenye uwepo ma center back, hawataanza mpira huku chini vizuri. That's why kuna game nyingi za away mwalimu amewatumia wawili, kwa maana anajua pia na aina ya viwanja. Lakini jambo la pili, selection, ni wachezaji wapi wanahitajika katika mchezo upi. Kwenye haya mazingira ukiwesha jua unahitaji wachezaji wapi kwa mchezo upi, of course utaweza kupiga hatua na utaweza kupata kile wanachokihitaji. Hili ndilo eneo ambalo Fadlu Rahman amelitumia vizuri sana, na kwangu mimi naweza sema amefanikiwa kuliko makocha wengine, kwa maana Sead Ramovic, Rachid Taoussi pamoja na Swanzerimo ambaye leo alikuwa anakutana naye, anajua kuselect wachezaji. Yaani naweza kuambia kwamba tayari mwalimu wa Simba anaijua Simba in and out, anajua mchezo huu unamhitaji fulani kwa sababu zipi. Kila mchezaji anayepata game ya kucheza mwalimu anakuwa anajua. Kuna siku moja hapa nilizungumza juu ya kuanza kwa mchezaji Joshua Mutale. Nikasema kuna vitu ambavyo sisi tunaweza tukawa tunaviona kwa Mutale havipo, lakini mwalimu anavihitaji. So nao amekuja Mpanzu ana sababu hiyo. Lakini wakati msimu unaanza kulikuwa na watu kama Valentino Mashaka, Edwin Balua walikuwa wanatumika nao hawatumiki, kwa sababu mwalimu tayari sasa ameshajua ninapohitaji kupata A class ni akina nani. Lakini jambo la mwisho ambalo kwangu mimi nadhani linampa mafanikio ni mambo manne. Jambo la nne ni kujituma. To be honestly, unaiona Simba tofauti na msimu uliopita. Simba hii ikipoteza mpira, unaona namna ambavyo wako aggressive kutafuta mpira, wanautafuta mpira, wanautafuta mpira kila eneo. Haya ni maeneo makubwa manne ambayo yamempa matokeo. Lakini eneo lingine, eneo la sajili. Kuna baadhi ya sajili ambazo Simba wamezifanya, to be honest, zimeenda kujibu. Abdurazak Hamza, Moussa Kamara, Jean Shalawa, mtu kama Yusuf Kagoma. Hawa ni wachezaji ambao kusema la kweli wameenda kuipa timu shape, kwa sababu ili timu yako iweze kuwa na matokeo mazuri ni timu kuwa na balance. Kiuchezaji timu waga tunaikata kwenye mapande makubwa sita. Ama inategemea unayakata vipi, lakini kimsingi sana ni matatu, kwa maana defensive zone, midfield zone, attacking zone. So katika mazingira yote haya inabidi uwe na wachezaji angalau watatu ambao wanafanania fanania. Mfano kwenye eneo la ulinzi uwe na mabeki ambao pia ni wazuri kwenye ku overlap, kushambulia, lakini wasisahau kazi yao ya ulinzi. Kwenye eneo la katikati lazima uwe na wachezaji ambao mpira ukipotea kule juu unajua kabisa fulani ataweza kutafuta. Na kwenye eneo la ushambuliaji uwe na wachezaji ambao wana uwezo kufanya crossing kule kule juu na kutafuta mpira. So kwenye mazingira kama yale Simba wana Kibu Dennis juu, katikati wana Yusuf Kagoma, nyuma wana Mshomari Kapombe na Mohamed Hussein. Timu tayari ishapata balance na kila mmoja anayekuja mbele yake anaweza kupata tabu. So swali la kimsingi, kwa mfumo huu Simba atakuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara? I can tell you yes, kwa sababu tumemaliza game 15 za kwanza. Of course round ya pili inakuwa ngumu kutokana na aina namna timu nyingine zilivyojipanga na usajili utakaofanyika, lakini tayari wameshakata mfupa. Wana game nyingine 7 za away, na let's say tuzitazame game ambazo Simba atakuwa anacheza away kwenye round ya pili. I think tunaweza tukapata Jambo ambalo ni zuri zaidi. Na kama unahitaji kujua vitu vingi, you can check another content. Unaweza angalia another content ambazo ni I try to make to explain how these things goes, how these players play and coaching. Unaweza angalia kwenye baadhi ya content nyingine and then utaona Simba watakuwa na mchezo dhidi ya Tabora mbele nje, watakuwa na mchezo dhidi ya Fountain nje, Simba watakuwa na mchezo dhidi ya Young Africans nje, Simba watakuwa na mchezo na Namungo nje, Simba watakuwa na mchezo na JKT nje, Simba watakuwa na mchezo na KMC nje, Simba watakuwa na mchezo na Ken Gold nje. So kwenye hizi game tano, game ambazo kwangu mimi zinaweza zikampa tabu sana Simba ni JKT Tanzania, ni Young Africans, ni Namungo FC pamoja na kikosi cha Tabora United. Kama Simba ataweza kupata matokeo mazuri kwenye hizo game, I think Simba anaweza akawa bingwa. Mpaka sasa hivi naweza sema Ramovic, Swanzeremo, Rashtaus hawamfikii hata robo ya Fadlu alionaye. Kwa sasa hivi Fadlu ndiye kocha bora tuliye naye kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Asante, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Itakuwa imekaa fiti sana. Asante and bye bye.